Mtoro TV.
Habari za wakati mtazamaji wa Mtoro TV, bila kuwasahau washirika wenzetu Darsa TV ambao kwa pamoja tuko hapa. Bado tupo katika ziara yetu ndefu kabisa ya Kigoma, huku manispaa ya Kigoma, wilaya hii ya Kasulu, ambapo lengo ni mwendelezo wa vipindi tiba na afya kupitia hapa Mtoro TV sanjari na washirika wenzetu Darsa TV. Na leo bado niko na mtaalamu wangu tukiwa kwenye pori hili. Ushahidi wewe mwenyewe unaona hapa tulipo, hatupo mjini, tuko porini. Tulikuahidi toka mwanzo katika vipindi kadha wa kadha kwamba tunaelekea mwisho wa reli Kigoma, ingawa dokta anasema sio mwisho, huku ndio mwanzo wa reli kwa sababu imeanzia huku kuelekea maeneo mengine. Dokta, tumejificha kidogo chini ya mti hapa, lakini tunaonana huko.
Sawa, nakuona vizuri.
Habari za majukumu?
Kheri, sio wewe.
Mti huu umetuziba hakika. Kwanza mimi nimevutiwa na haya maua yake.
Sahihi. Maua unaona hivyo hivyo.
Haya maua.
Ukichukua kidogo katia kwenye maji ukaoga ndio utayajua vizuri.
Si yatawasha?
Yatakuwasha mwili mzima.
Mtazamaji wa Mtoro TV na Darsa TV kwa pamoja, dokta anasema haya maua yaone hivi hivi, kazi yake mimi sijui. Lakini yote hii ni mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV, Darsa TV. Naendelea kukwambia tu, endelea kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengi kupitia hapa. Lengo kukutibu wewe mwenyewe, ujitibu wewe mwenyewe, lakini pia daktari akitaka zaidi, wewe mwenyewe ndio uweze kujifanikishia tiba ya kile ambacho unaumwa. Maana uzima ni afya na kuumwa ni suna. Kwa nini tuko hapa dokta? Karibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba. Leo tena tumekutana na kuendeleza mwendelezo wa vile vipindi tulivyokuwa tukiahidi kwamba tuna safari ya kwenda kwenye mti mkuu.
Tayeb.
Mti mkuu unapatikana sehemu mbili Tanzania tu, mkoa wa Kigoma na mkoa wa Kigoma ambao kwa nyinyi wageni mnaita mwisho wa reli, kwa sisi wenyeji tunaita mwanzo wa reli.
Mwisho wa reli,
Na pia unapatikana Pemba. Hizi sehemu mbili. Ukisikia mtu anakuambia mti mkuu unapatikana kanda za juu, kanda za juu kusini, bi maana Iringa, huyo muongo. Tena anakudanganya. Kaa naye mbali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizwa, almu'minu yazin, hivi muumini anazini? Akasema almu'minu yazin, muumini anazini. Alivyouliza almu'min yakdhib, hivi muumini anasema uongo? Akasema almu'min la yakdhib, muumini hawezi kusema uongo wala asemi uongo. Hasa utakuta mtu, sisi ndio tumemfundisha huo mti mkuu, lakini anasema kwamba mti mkuu amefundishwa na marehemu Mzee Malagarasi.
Subhanallah.
Kiuhakika na kiuhalisia huo mti mkuu nimemfundisha mimi ndani ya mwezi wa Ramadhani 10 la mwisho Huu mwezi wa Ramadhani ulioisha, ambayo kwa mwaka 2023 mimi ndio nimemfundisha.
la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna wakati tunaelekea porini huku, hasa katika ziara yetu ile ya kwanza ya kanda ya kati, Tuna msemo tunasema mwalimu wa Mathe amesema huku hatutofika, hapa ni wapi?
Lakini Sahihi. Sahihi. Ni kwamba mwalimu wa Mathe baada ya sisi kumfundisha aliona atumie gia la kutufisha sisi tuliomfundisha.
ndio Kwamba sio wewe uliomfundisha.
Aha, ili watu wajue kwamba amefundishwa na maiti aliyekufa. Hali ya kuwa sisi tuliomfundisha bado tuko hai. Na tumemfundisha vingi. Mafuta ya mti mkuu tumemfundisha namna ya kutengeneza. Pia tumemfundisha gome la mti mkuu wenyewe tukamwelekeza,
ambalo katika ziara hii tutaonyesha
mti wenyewe na namna unavyokatwa gome. Sawa? Na namna ya kuchanganya ule unga wa mti mkuu kwamba viwango vinakuwa vipi, unachanganya dawa gani na dawa gani.
Nakumbuka mwezi uliopita tulikuwa tuko Dodoma, tukaonyesha mkuyu.
Tulikuwa tuko Kanda ya kati Dodoma.
Kanda ya kati. Tukaonyesha mkuyu.
Tukaonyesha mkuyu, tukaambia Sahihi.
Leo tuko kwenye mti huu ambao unaona umeshamiri vizuri, majani ya kijani haya.
Sahihi.
Lakini pia kuna maua ambayo ni meupe.
Huu mti una faida nyingi na una sifa nyingi. Kwa mfano, mara nyingi unapenda kuota hata pembezoni mwa mito. Ukidondosha maua yake katika mto, wewe ukioga, yale maua yatasababisha wewe uwashwe. Yaani utawashwa mwili mzima.
Ukichukua mafuta ukijipaka yale ya mgando yatapoza poza kidogo. Dawa yake nzuri, uchukue majani yake haya ufikiche ujipakae, kesi inakuwa imeisha.
Majani ama haya maua yenyewe?
Majani ya huu mti.
Sawa.
Huu mti sisi tunaita mfumia kwa nani, kwa kilugha chetu, kwa Kiha. Halafu kwa Kiswahili unaitwa mlungunja. Ni dawa ambayo inatibu maradhi mengi, yale maradhi sugu yaliyoshindikana, huu mti ndio unatibu.
Dawa ambayo inatibu maradhi mengi yaliyoshindikana, huu mti ndo ambao unatibu. Mtazamaji ambaye kama ndo kwanza unaingia sasa hivi hapo Darsa TV ama Mtoro Online TV, nikwambie tu kipindi ni Tiba na Afya, na hii ni ziara kubwa kabisa ya mwisho wa reli Kigoma, ambapo tuko huku. Dr. Bihizi ndio niko naye hapa, crew nzima ya Mtoro TV tuko hapa, crew nzima Darsa TV tuko hapa kwa pamoja kuhakikisha kwamba unayapata yote haya yaliyo kwenye ubora wa hali ya juu, sauti nzuri, picha angavu, lakini pia upate kujua kile ambacho ulikuwa ukifahamu kwa muda mrefu. Kipindi ni Tiba na Afya. Wadhamini wakuu wa kipindi hiki ni Kabongo Power, ambao wao kwa wale ambao wenye matatizo ya afya ya uzazi, wenye matatizo ya mirija ya uzazi, lakini wale ambao wameathiriwa kisaikolojia na kujichua, hususan upande wa wanaume, ingawa daktari anasema pia wapo wanawake ambao wanajichua. Basi Kabongo Power ndio mkombozi na ndio mdhamini mkuu wa kipindi hiki. Ehe, daktari, majani haya ndio dawa yake ya kuondoa ule mwasho sasa.
Ehe, majani yao ukichukua ukipikicha ukipaka ndio tiba yake mjarabu best kabisa.
Mbali na hiyo sasa, mtazamaji anataka kujua kitu gani ambacho huu mti unafanya kazi katika mwili wa mwanadamu.
Sahihi. Huu mti kwanza unatibia matatizo yale mashetani yanayosababisha upele. Kwa mfano kuna jini anaitwa Kisigo. Kwa huku kanda ya magharibi ni maarufu sana, anafahamika. Kwa kanda ya pwani huko maarufu anamfahamu kama jini Twayara. Mara nyingi anapenda kuishi kwenye maji. Hasa yule huwa anasababisha mavipele ambao mtu anaenda hospitalini anatibiwa, baadaye anarudi tena, ima anakuwa anatoa maji au anakuwa kama vile kurutu. Sasa ukitumia majani haya unapikicha, unakuwa unasugulia, inaondosha, au unachemsha halafu unakoga, inaondosha. Pia mti huu kuwa majani ukachemsha, ukachukua na kijiko kimoja cha ngaka, sawa, halafu kaenda kuoga kwa kutumia sabuni ya magadi. Hasasa upate sabuni ya magadi ile yenye asili ya weusi. Kwa wale ambao kila sehemu anakwenda kufanyia matibabu, ima atafukuzwa na wale waganga au mwanzo watampa dawa sahihi, afu baadaye zile dawa watakazokuwa wakimpa zinakuwa hazifanyi kazi. Ukitumia dawa hii kwa muda wa wiki moja, vile vifungo ambavyo ulikuwa umefungwa kwa njia hiyo vinafunguka, na nenda kwa mtabibu yoyote atakutibia na utapona bila shaka yoyote. Pia huu mti kwa wale wanaosumbuliwa na gesi sugu, bimaana gesi ambayo imeambatana na ule mshipa wa riahi, ule ambao mtu akienda kujisaidia anatoa tu upepo, hatoi mzigo wenyewe. Na kwa wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya vidonda vya tumbo, dawa hii ni besti. Pia na kwa wale ambao wanaosumbuliwa na kiungulia, utakuta kinapanda mpaka kinaongoza kifua. Sasa kiangalia kile chakula kidogo mara amewahi kushiba. Kwa akitumia mti huu ni bora zaidi. Na utautumia vipi? Unachukua mti huu majani, unachukua na sufa. Ukiweza zaidi ongezea na mjafari. Kama unasaga saga pamoja, halafu tumia kwa kunywa. Inaondosha matatizo mengi mengi mno. Hayo nilikwambia vidonda vya tumbo vilivyoshindikana, matatizo ya tumbo kufunga, matatizo ya ngiri, wale ambao wamesumbuliwa na ngiri muda mrefu. Pia inasaidia kwenye upande wa matatizo ya watu ambao wanataka kushambuliwa na maradhi ya sukari. Kwa sababu nilielezea katika vitu ambavyo vinavyopelekea watu wengi wasumbuliwe na sukari ni chakula hiki tunachokipenda, wali. Ukichukua wali na maharage, halafu ukaweka na ndizi mbivu, ukawa unakula chakula hiki ukikifuliza kwa muda wa siku 72 bila kukata, basi wewe unapata kisukari bila shaka yote. Nenda kapime hospitali aina yote, unapata kisukari. Kwa kutumia dawa hii, kwa wale ambao wameanza kunyemelewa na sukari, inaondosha na unakuwa imara na safi. Na kwa wale wenye maradhi ambayo ya kuchoka, kuna watu wengi wanasumbuliwa na maradhi, yeye anaweza kulala akiamka amechoka kweli kweli. Amelala vizuri akiamka ndio anaanza kuchoka. Au yale maradhi ya nani ya muda, asubuhi mzima, jioni mgonjwa, jioni mzima, usiku mgonjwa. Akitumia dawa hii inaenda inafuta hayo matatizo. Na kwa wale kusumbuliwa na matatizo ya sumu mwilini, watu wengi wanatatizika na sumu mpaka inapelekea wapate shida ya maradhi ya figo. Sasa ukitumia dawa hii inaenda inasafisha, inaondosha hayo matatizo. Na hata kama umefikia stage ya figo inakuwa inashindwa kuchuja, basi tumia dawa hii.
Hayo matatizo yataondoka bila shaka ya aina yote. Hii dawa inatibu maradhi mengi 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 mno.
Dokta, kwa kumalizia labda upande wa watoto wadogo, hii inawasaidia?
Hii inawasaidia kwa mfano kwa wale ambao wanapata ule upepo wa nani, wamekumbwa na degedege au wamekumbwa tu na upepo wa shetani, basi wanachukua haya majani wanayachemsha, wakishachemsha wanamuogesha na sabuni ya magadi, inaondosha. Pia wanaweza kuchemsha kidogo akachanganya na asali, kwa sababu ina asili ya kauchungu, wakawa wanamnywesha, inaondoshea matatizo ya ngiri ambayo yanayosababisha asipate choo vizuri. Pia inamuondoshea matatizo ya kifua, kukaa na koa koa mara kwa mara, au kifua kinakuwa kinambana, inamuondoshea kwa kutumia njia hiyo.
Mtazamaji ambaye unatufuatilia moja kwa moja kupitia mitandao ya kijamii nikizungumzia Mtoro TV, lakini pia wewe ambaye unafuatilia washirika wenzetu Darsa TV, Jitibu Mwenyewe. Kipindi ni Tiba na Afya. Wadhamini wakuu ni Kabongo Power ambao ndio wahisani wakuu waliosababisha tukafika katika eneo hili. Wasiliana na mtaalam Dr. Bihizi kwa namba za simu hizi ambazo ziko hapa. Nikushukuru kuweza kuwa nasi toka mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Nishukuru crew nzima Mtoro TV, crew nzima ya Darsa TV, dokta wangu hapa Dr. Bihizi. Mimi ni msimulizi wako kutokea pori hili la Kasulu katika manispaa ya Kigoma. Nikwambie tu wabillahi.
Hii ni Mtoro TV.